Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Nimekutana na watalii ambao wametembea nchi 8 mpaka kufika hapa Tanzania, na Tanzania wametembea mikoa mbalimbali.
Bwana, mimi naitwa Khalid Barwani aka Don la Kiarabu. Yeah.
Imekuwaje mmetoka toka Oman mpaka Tanzania na mmetembea nchi ngapi?
Tumetoka Oman mpaka Tanzania, tumetembea nchi 8. Yeah.
Na lengo la kuweka bendera hizi za nchi mbalimbali lilikuwa ni nini hasa?
Tumeweka hizi bendera kutokana na njia tulizopita. Sisi tumetoka hapa Oman. Okay, tukaja mpaka UAE, Emirates, alafu tukaja mpaka Saudi Arabia. Hapa kidogo kuna kipande cha bahari, kwa hiyo tukapanda meli na gari yetu tukaipandisha kwenye meli hii, tukavuka kivuko hichi mpaka kuja Sudani. Sudani hapa tukaishusha gari, tukaendelea na driving kama kawaida. Tukatoka Sudani tukaja mpaka Ethiopia. Ethiopia tukaja Kenya. Tulipofika Kenya tulikuwa tunaweza kuja Tanzania moja kwa moja, lakini sasa hapana, tutembee kidogo. Kwa hiyo tukaenda kwanza Uganda, alafu tukaenda Rwanda, alafu baadaye ndio tukaingia sasa Tanzania nyumbani.
Lengo hasa la safari yote hii ndefu lilikuwa ni nini hasa na kusudio lenu ni nini hasa?
Lengo hasa ni kutembelea nchi za Afrika na vivutio vyake, lakini kubwa zaidi ni kufika Tanzania kwa sababu sisi tumezaliwa na tumekulia Tanzania. Kwa hiyo tumekuja Tanzania kutangaza utalii na kuzifurahisha nafsi zetu sisi kama sisi.
Na tayari mmefika Tanzania, mmeshazunguka baadhi ya mikoa mpaka hivi sasa au mmeanza na Dodoma?
Hapana, kiukweli Dodoma tumemalizia na kesho naenda Morogoro kisha Dar es Salaam. Sisi tumeanza Dar, tukaenda Tanga, Tanga tukaenda Moshi, Moshi tukaenda Arusha, Arusha tukaja Singida, tukashuka na Nzega, kisha tukaenda Shinyanga, Mwanza, tukarudi tena Tabora, tukaenda Kigoma, tukaenda Mpanda, tukaja Sumbawanga, alafu tukarudi tena Tabora, tukaja Itigi, tukaja Manyoni, ndio kesho naenda zetu Morogoro, alafu tunashuka Dar.
Katika mikoa yote ambayo mmetembea mpaka mmefika hapa Dodoma, ni mkoa gani ambao umewafurahisha zaidi kutokana na inawezekana mapokezi au vile vitu ambavyo vipo katika mkoa husika?
Kiukweli kabisa sehemu zote tumefika Tanzania, kila sehemu ina vivutio vyake na ina mapokezi ya kiaina yake. Kwa hiyo sehemu zote zimetufurahisha, lakini zaidi tumepita Moshi pale, tumependa sana kwa sababu tumeona kitu tofauti. Kuna sehemu moja inaitwa Chemka Maji Moto, tumepapenda. Arusha pia, na Katavi pale tumefanikisha kuingia mbuga za wanyama, na kizuri zaidi pia tumefurahishwa pia na Dodoma kwa mapokezi yenu. Na ukiangalia Dodoma ndio katikati ya Tanzania na ni makao makuu ya Tanzania. Kwa hiyo tunafurahia kufika Dodoma, kujionea mandhari ya Dodoma.
Wanasema kila kwenye jambo zuri lazima kunakuwa na changamoto pembeni. Safari yenu kutoka Oman mpaka kuja Tanzania ni safari ndefu sana. Inawezekana kukawa kuna kikwazo ambacho mmekutana nacho hapa katikati. Inawezekana isiwe Tanzania, isiwe Kenya au isiwe Uganda au Sudani.
Kweli kila safari lazima ina changamoto, na changamoto inakuwa mtu unajifundisha kutokana na vile vitu. Kiukweli kabisa tulipata changamoto ndogo Ethiopia, na changamoto hii naweza kusema kwamba tulijitakia kwa sababu tulishauriwa tusitembee usiku. Lakini unajua mtu ukiwa katika safari unafika sehemu unasema bwana, na kilomita chache tu kwa naweza kuzivuta nikaenda kulala mji jirani. Kwa hiyo sisi tulivuka tukafika sehemu fulani hivi, ikawa ni kijiji fulani manake usiku tukakuta kamba barabarani, tukavuka kamba ya kwanza, kamba ya pili hatukufanikiwa kuivuka, tukajikuta tumezungukwa na watu kama zaidi ya 200. Watu wale ilikuwa kidogo hatuelewani lugha kutokana na wao wanaongea lugha ya Kiethiopia, hawafahamu English wala Kiarabu wala Kiswahili. Kwa hiyo ikawa kuna changamoto ya sintofahamu, ikawa nivute nikuvute, mtu anaongea hajui unasema nini. Tukaja kugundua baadaye kama wale jamaa walikuwa wanataka kujua tu sisi ni kina nani na nia yetu ni nini, kwa sababu walikuwa na vita ya kikabila au kijiji, baina ya kijiji na kijiji walikuwa na vita ya wao kwa wao. Na ukiangalia gari zetu sisi tulikuwa na gari mbili, tulikuwa na hii Jeep Wrangler na pia tulikuwa na Tundra. Kwa hiyo zile gari zilivovimba na nini, jamaa wakasema labda tuna silaha ndani, kwa hiyo tunazipeleka kijiji jirani ili kusudi kiwashambulie. Kwa hiyo ikawa sasa jamaa wanataka kujua nini kinaendelea. Lakini mwisho wa siku tukaambia bwana, inataka kwenda polisi. Wao wenyewe wakasema hiyo ni decision sahihi kabisa. Kwa hiyo tulienda zetu polisi pale, unaona, afu polisi wenyewe wamevaa kiloko, namkuta mtu ana bukta tu au ana suruali, hana shati, afu kakushikia bonge la mashine gun. Kwa hiyo yani kidogo ilitutia hofu kusema bwana jamani polisi kweli, lakini kiukweli wale ndio walikuwa polisi, na mmoja mkubwa wao alikuwa na uniform na alikuwa kidogo anaongea English.
Kwa hiyo tukafahamiana, akatuambia naombeni faili yenu, tukampa passport na carnet za gari na document zote. Unaona, akazitazama haraka haraka usiku, akasema bwana, mimi siwezi kuachia muondoke, nitawaweka chini yangu hapa, lakini itabidi mlale hapa jela. Kuna unajua kwenye jela kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo jamaa ikawa akatuweka jela wanawake kwa sababu jela wanaume walikuwa wamejaa wafungwa pale kijiji, katika kile kijiji. Kwa hiyo uzuri kwamba alituambia tuchukue sleeping bag zetu, kama unavyoona kwenye gari tuna sleeping bag juu na matents, lakini tulichukua sleeping bag na hawakufunga mlango ule wa jela, wakawa wametuhifadhi vizuri tu, lakini walichukua ufunguo wa gari na passport. Ilivyofika asubuhi wakakagua vitambulisho vyetu vyote, wakashusha vitu vyote vya kwenye gari kuvikagua, wakagundua hatuna silaha wala kitu chochote kibaya. Kwa hiyo ni wastaarabu sana jamaa, wakatusaidia kupeki vitu vyetu kama ilivyokuwa, wakatuomba radhi na sisi tukamwambia bwana, ilikuwa kwa usalama wetu, na wakatupa escort ya polisi mmojawapo akatusindikiza mpaka kilomita 100 kukivuka kile kijiji, kwa sababu walikuwa na vita wao kwa wao. Na baada ya hapo ikawa amani, wakatupa warning tu tusitembee usiku.
Tatizo ambalo limesumbua ulimwengu sasa hivi ni corona. Hiyo Tanzania haipo. Vipi katika wakati mnatoka Oman na kutembelea katika nchi hizi zote?
Kiukweli kabisa corona imetikisa dunia nzima. Lakini hata sisi kule kwetu corona imetukimbiza sana na imekuwa ni changamoto kubwa. Tumeona watu katika familia zetu wameugua, wengine wamefariki, unaona bana. Lakini sisi kwa kuwa ni ulimwengu wa social media, tukawa tunaifuatilia Tanzania, tunaona kabisa kwamba wakati wa uchaguzi wa campaign tunaona bana watu wanajikusanya pamoja na ni wengi kweli kweli, watu maelfu na maelfu. Tukaja kuangalia upande wa ligi ya Tanzania ya mpira, watu wanakusanyana kama kawaida. Simba na Yanga ilicheza, na unajua Simba na Yanga ikicheza bwana uwanja unafunika nyomi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba bwana Tanzania wanasema hamna corona, nadhani kweli ni hamna. Kwa hiyo tukasema bwana humu tuko na lockdown na tuko tumekaa ndani. Kwa hiyo tukaona ni muda sahihi ya sisi kwenda kutembelea Tanzania na kuizunguka Tanzania in out. Kwa hiyo tukafanya safari hii, toka tumefika Tanzania tulishuhudia kabisa watu hawana barakoa, hamna social distance. Kwa hivyo tumeizunguka Tanzania yote mpaka dakika hii tuko wiki ya 6 na alhamdulillah rabbil alamin tuko okay kabisa. Tumeshuhudia kabisa kwamba Tanzania hamna corona, kwa sababu ingekuwa kuna corona basi na imani kabisa tungekuwa tumepata au tungewaona watu ambao wamepata tuliozunguka nao yani, au tuliokuwa nao katika safari au kuwaona katika miji mbalimbali. Lakini kiukweli kabisa swala la corona tumelisahau na tumekuwa kama vile tulivyokuwa tukiishi zamani. Hamna corona, hatujaona kitu chochote kinachoonyesha kwamba Tanzania kuna corona. Tumelithibitisha hili. Safari kabisa kutoka Oman mpaka Tanzania ilichukua siku 19, siku ya 20 ikawa tumefika Tanzania kupitia boda ya Rusumo. Yeah.
Na umekuwa mtu wa kusafiri sana kutoka Oman kuja Tanzania, na kuna vitu vingi sana hapa ambavyo vimebadilika miaka hiyo na miaka hii ya sasa hivi, uongozi uliopita na uongozi huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mambo mengi sana yamefanyika hapa. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha katika uongozi wa Rais Magufuli?
Kiukweli kama nilivyokuambia, mimi nimezaliwa Tanzania na nimekulia Tanzania. Nimeondoka Tanzania kwenda Oman mwaka 2007 mwanzoni. Na uzuri ni kwamba Tanzania kila mara nakuja kwa mwaka mara mbili, au nisipokuja basi lazima nije mara moja. Kiukweli nimeona mabadiliko makubwa sana kukompea na ile miaka ambayo tumeishi Tanzania. Swala kubwa kabisa ambalo limenifurahisha ni kutokana, kwanza kabisa ni barabara. Na uzuri nimetembea Tanzania yote kwa kutumia gari, kwa hiyo nimeona tofauti kubwa sana. Kila sehemu nimeona lami. Kwa kweli juhudi kubwa za Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali yake na wanaomsaidia. Kitu kingine ambacho nimekiona kizuri kabisa hapa Tanzania ni masuala ya ndege. Ndege zimerahisisha sana mambo. Unaona kama mimi mwenzangu anakaa Katavi Mpanda, kwa hiyo zamani nilikuwa naenda kule Katavi mpaka siku 3, lakini sasa hivi mtu unaweza unakuja zako kutoka Omani, unapanda ndege unadondoka pale Katavi Mpanda. Unaweza ukadondoka Mwanza kama unataka. Kwa mimi mtu wa Nzega, zamani nilikuwa tukipanda gari, nakumbuka tulikuwa tunasumbuka sana pale Sakenke. Kuna mara mimi nilikuwa nasafiri na gari, nilikuwa nasoma Zanzibar, nilistuck pale kwa muda wa siku 4 Sakenke, kutokana na maroli nini yamepinduka, njia imezibwa. Lakini sasa hivi imekuwa alhamdulillah, sisi tumetoka sasa hivi Tabora mpaka hapa Dodoma tumetumia takriban masaa 4 mpaka 5. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kizuri sana, nimeona maendeleo ya nchi. Kwa hiyo napenda sana kumpongeza John Pombe Magufuli, aendelee kuiendeleza nchi hii, na nawashukuru pia serikali kwa ujumla, viongozi wote wa serikalini. Nilikuwa nawaomba tu Watu wote pia kwa ujumla waweze kushikamana na serikali kusaidiana kuiendeleza nchi kwa namna moja ama nyingine.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. نحن اليوم وصلنا دودوما. طبعا دودوما في وسط تنزانيا، ودودوما مكان برلمان تنزانيا. وصلنا اليوم والحمد لله، هنا الأجواء طيبة، واليوم عندهم عيد ميلاد المسيح. استقبالهم صراحة ما نقول أي شيء إلا الحمد لله على كل حال. ونحن إن شاء الله نواصل طريقنا إلى دار السلام. وكما نحن حاليا في دودوما، مثل ما كنا في موانزا ومثل ما كنا في كتافي، في كل هذه المناطق ما شفنا أي غلط وما استقبلنا أي إنسان مثلا لصوص أو حد قص علينا بأي شيء. فنادق ممتازة، خدماتهم ممتازة. فنقول للجميع سواء في تنزانيا أو في خارج تنزانيا، أهلا بكم في تنزانيا وأهلا بكم في دودوما. أحسنتم.